Huyu nani? Mbona hii sura ni ngeni kwangu?
Amna kaka, huyo ni ustazi tu anakaa hapo juu. Alafu ndani kwangu jana humu niliibiwa. Kwa hiyo nimemuita aje hapa angalie vizuri na anisomee na dua.
Ni kweli kama anavyosema dada hapa, mimi ni ustazi, naitwa Ustazi Abdul na madrasa hapo juu tu, na alielezea tukio lake la kuibiwa, ndio maana nikamwambia tuje tupaone ili nimpe taratibu za kusoma dua kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza, al-Uislamu nadhif patanadhafu wa innahu yadkhulul janna. Basi tukisoma hiyo dua ndani ya siku 7, basi hivyo vitu vyake vitaweza kurudi na tutoe tangazo alafu ndo tusome hiyo dua.
Flora, una hakika huyu ni shehe?
Dada shikamo. Wifi shikamo. Sina kusalimia jamani.
Yaani wewe ukiwa mbali na kakako unajifanya mtoto mtiifu, unasalimia mwenyewe, waifaka vile mtu, lakini ukiwa jirani na kakako ifaka kama yani ndo wewe unajigea kichwa, unajibu venye vile vyote ambavyo unataka, si ndo maana yake? Jilopokeshe sasa hapo na sasa hivi, afu nikuonyeshe.
Afu sikia. Mimi najua ruta zako. Yaani mimi nakujua wewe, wewe unijui mimi. Najua ruta zako. Ukitoka nyumbani kwako unaenda kwa kakaangu. Haya, wewe unajua mimi natoka wapi sasa hivi? Afu sikia, huu mtau ni utawala. Ana pesa nijua mtata huyo mmoja. Sasa jichanganye uone. Kugeza kachumbani akupasua pasua sasa hivi.
Huyu ni shehe, anakaa tu hapo jirani kaka.
Ni kweli mimi ni ustazi na madrasa hapo tu juu.
Ah, wewe Fadulai jana tupisha. Wewe wa madrasa, sisi tuna maongezi kidogo.
Sawa basi dada, ukimaliza hivyo vitu ukiandaa vote nilivyokuambia utanitafuta.
Flora, sio kila mtu wa kumuingiza nyumbani kwako. Na sio kila mtu anatakiwa aione nyumba yako. Sasa huyu shehe ni shehe gani huyu? Shehe hana kibagarashia, shehe hana kanzu. Haya, isitoshe shehe kavaa kasuruali kanambana mapaja yote anajichora.
Kaka ni dharura tu. Si nilikwambia kwamba nimeibiwa.
Hata kama ni dharura, wewe huoni mashehe, mashehe watakiwa uende ukachukue msikitini huko. Ah, okay, tuachane na hayo. Shemeji kabla hajaondoka aliniambia niwe nawaangalia. Ananipa hizo taarifa za kuondoka kwake. Vipi, mnaendeleaje?
Sawa, sisi tunashukuru kwa kutembelea na kutujulia hali, sio lazima kabisa.
Na Judy naye yuko wapi?
Judy ameenda shule.
Okay, mimi naondoka. Sky. Nilikuwa nimepita tu kuwajulia hali.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Ila kuna kitu nimekumbuka afu umenikwaza sana. Hivi Flora, Judy si mdogo wako? Sasa kwa nini anakuja nakupa taarifa za yeye kuumwa hata umfuatilizi?
Mimi?
Yule.
Afu kabla sijasahau, kwa nini uniita vile mzinifu mbele ya kakako?
Kama wewe sio mzinifu, mbona limekuma?
Limeniuma na ndio maana nakuuliza, kwa nini uniita vile mbele ya kakako? Au unataka kakako mimi anifikiriaje? Au unataka kakako mimi aniache? Afu wewe ndio ufurahi uenjoy, si ndio maana yake?
Sikia wewe. Kama uliniita mimi mpenzi wake, hajafikiria chochote. Uone sio atakufikiriaje? Hapo ujiongeze. Mbona achana na mimi, huna hata hoja za msingi.
Ah, sio kweli.
Hivi unataka Judy aangaliwe na nani? Mimi nina wewe ndo wa kumwangalia mdogo wetu, unakuwaje lakini? Haya, baadaye. Alafu kingine cha mwisho. Wewe mbona hutaki kunipigiaga simu?
Sasa ni busy tu wa maisha, ila nitakupigia.
Ah, kweli.
Wewe je, kwani imekuwaje kwenye matofali huko?
Kwani kuna ubaya gani bosi akifanya kazi na wafanyakazi wake?
Kwa unamaanisha kwamba wewe ndio unawasimamia hapa au
Hapa mimi ndo manager. Nimeambiwa nisimamie hapa. Kwa hawa wote wako chini yangu, mimi ndo na control na nikaona sio mbaya. Mimi kama kijana siwezi kuja tu eti kukaa hapa na kuangalia tu wanafanya kazi. Hata mimi damu inachemka, mbona bora nijumuike nao.
Flora, ni bora nilivyokutana na wewe. Nilikuwa nimepanga leo nikutane na wewe nyumbani kwako, nije nyumbani kwako ili tuweze kuzungumza. Sasa ni vema tulivyokutana hapa barabarani ili niweze kuzungumza. Kiukweli, kwanza nitangulize samahani sana kwa yote niliyokufanyia au kwa yote tuliyoyafanya. Nikaona hakuna sababu za msingi zozote zilikuwa zinafanya kuendeleza hii ligi. Kwa hiyo nimeona ni bora tuachane na haya maswala ya ligi. Mimi nazungumza, wewe unacheka. Kwa nini? Mimi nazungumza ukweli uliokuwa ndani ya moyo wangu. Kiukweli nasema hivi, nimeona hii ligi mimi ndo inanipa hasara kubwa sana. Kwanza, hasara ya kwanza, ile shilingi 10,000 nilompatia yule kibwengo imenitia hasara kubwa sana, na pia mpaka leo ananidai shilingi 10,000. La pili, ile shilingi 10,000 ambayo ulonichukulia wewe kizembe tu, kwa ujinga tu, kwa sababu ya hivi vitu vyetu vya kipumbavu. Na kitu kilichoniuma zaidi, ile shilingi 10,000 ndio ilikuwa hela yangu ya mlo wa siku hiyo. Nilienda kulala na njaa kwa sababu ya upumbavu. Kwa hiyo nakuomba, niko chini ya miguu yako, hii gemu iahirishwe.
Wewe ulisema umetumia 2% kati ya 100%. Haya, 98 unazipeleka wapi?
ndio hivyo ulivyovaa hivyo?
Sasa mama, nifanye kazi na suti au nifanye kazi na nguo nilizotoka nazo nyumbani kweli? Oa! Njoo hapa. Umemuona huyo? Huyu kijana wangu mpya ndo nimekuja kumwangalia maendeleo yake. Wa juzi juzi ndiye akashajua kazi. Kwa nikaona leo nijumuike naye ili asijisikie mnyonge. Oa.
Sasa inabidi tufanye faster faster. Si umeona hali ya leo mvua hii. Kabla mvua haijashuka tu tumeshaeka mzigo wa kutosha pale. Sijui unaelewa? Hapo wanaenda basi chap chap. Umeona? Mimi ndo boss, yani hawa wote wapo chini yangu hapa.
Haya, sawa. Tutakutana baadaye ukirudi. Ukirudi nitakucheki.
Sawa, haina shida.
Haya, poa.
Ni kweli mimi nilizungumza kwa kinywa changu mwenyewe, lakini leo hii nimeona haina maana yoyote, haina haja yoyote ya kuendeleza hiki kitu. Sasa nikaona nisifanye vitu vya kijinga au vya kipumbavu, maana wapumbavu wengi ndio wanaofanya vitu hivi. Kwa hiyo nikaona zile 98% niwapelekee wale wajinga na wapumbavu wasiojua nini maana ya maisha. Kwa kuwa mimi najua nini maana ya maisha, ndio maana nakuja kwako na kuomba msamaha. I'm sorry for.
Yaani wewe Michael, ulisema mwenyewe kwa mdomo wako kwamba mashabiki washalipia tiketi za kuingilia. Sasa nikwambie kitu, kesho ndo mchezo wenyewe. Subiri mchezo uchezeke, alafu tutafuata maamuzi yako unayotaka. Unasemaje hapo?
Kwa hiyo ina maana unanichukulia mimi boya sana eh? Yaani kuja kwako kiustaarabu, kukunyenyekea, masuala haya yaishe, ukaona kama ili jamaa boya na nakaishiwa mbinu zote. Sasa kwa taarifa yako, nilikuwa na kustiri tu kwa sababu nikaona vema hii ligi uiwezi na nitakusababishia matatizo makubwa sana kwa mme wako. Nilikuwa nakufichia siri ili mme wako asije kugundua nini kinachoendelea kati yetu mimi na wewe. Wewe unajikuta mtoto wa Buza, kwa Mpalange twende, kwa Lusolo twende.
Yaani mimi ndo nilikuwa napataka hapo. Kumbe muda mwingine una akili. Sasa unaweza ukaenda.
Sasa nikwambie kitu, mimi mwenyewe muuni kitambo, alafu kwenye ligi hii uniwezi mpuuzwe. Judy, mbona unalia? Kulikoni? Vipi, dadako atakuwa leo amekupiga tena?
Hapana.
Ila
Nimekuta dada anaongea na simu, anataka kugeuza wewe chizi.
sijakuelewa unamaanisha nini?
Nimekuta dada anaongea na simu na mganga, anataka kugeuza wewe uwe chizi.
Ehe, afadhali wewe kisosado nimekuona. Hebu simama kwanza hapo mara moja.
Wewe tena. Haya, leo nalipi?
Yaani leo nina ushauri wa bure tu naotaka kukupa. Kama una shehe au mganga au padri, uende tu akakufanyie maombi ili huyo mwanaume wako aache kumng'ang'ania mtoto wangu.
Aliyekwambia nani mwanaume wangu mimi anamfuatia mtoto wako? Kama ulikuwa hujui, mtoto wako ndo king'ang'a. Kakae na mtoto wako vizuri akakwambie.
Sasa huyu mwanangu mimi amng'ang'anie mwanaume wako kwa kipi alichokuwa nacho? Kwa hazi gani? Hiyo kodi tu yenyewe changamoto. Ndio itakuwa kumhudumia mtoto wangu. Kwanza mwanangu mimi anatakiwa apate mwanaume mwenye hela zake, mwenye magari yake, sio hiyo takataka yako.
Hivi huyo mume wangu mimi amng'ang'anie mwanako kwa kipi? Mwanako mwenye achezi atikisiki. Haya, mwanangu nataka olewe na mtu mwenye gari, mwenye hela, mwenye nyumba. Huyo mwanao ana nyumba? Huyo mwanao ile gari analo? Wewe mwenyewe tu mamake gari huna. Wewe mwanao gari anaitoa wapi? Mpaka akatake mwanao mwenye gari.
Unajua wewe kidogo haziko sawa. Kwa hiyo pale mnapokaa ni pa kwenu eh? Mimi mwenzako afadhali hata nimepata hata hiyo nyumba. Haya, wewe na hiyo shida yako.
Judy, unachokizungumza kina ukweli ndani yake?
Kwa mimi naweza nikakudanganya. Basi kama kina maana achana nacho.
Vipi, dadako yuko nyumbani?
Ndiyo yupo.
Shemeji yako ni amerudi?
Hapana.
Judy, nashukuru sana kwa kunipa habari njema. Sasa dada yako ameenda kuitangaza vita juu yangu. Kitu nitachomfanyia dada yako atakuja kusahau maishani mwake mote, na wewe mdogo wake utakuwa shahidi, kwa sababu utakuwa unajua kila kitu kinachoendelea. Mamangu mzazi, hacha nimfuate nyumbani kwake.
Mimi ndo mtoto wa mjini. Sikachochea moto. Sasa mimi ndo naanza kukuoleza vizuri.
Hivi watu wenye nyumba watoke mbele, na unatoka kwa nyumba gani? Nyumba ambayo haina hata rangi. Nyumba ipo ipo tu, haiendi hairudi. Wewe unajitambia nyumba ile nyumba ovyo.
Wewe, we mtoto wewe. Wewe koma kabisa. Hivi wewe kwani hakuna wazazi wewe? Mtoto una mdomo mchafu.
Wapo. Cha ajabu wewe umewazidi miaka, wao wana miaka midogo. Cha ajabu wewe una akili ndogo kuliko wao, wao wana akili kukuzidi wewe. Wewe una akili sawa na mtoto wako, kijuso mweusi wewe.
Hebu nenda.
Flora, Flora, naita kwa mara ya tatu. Flora, kama umenishindwa nchi kavu, baharini utaniweza kweli?
We vipi? Yaani umekuja nyumbani kwangu una babwaja tu afu hata sikuelewi. Una shida gani?
Ah, naongea nini? Sasa kwa taarifa yako, habari zako nimezipata na ninazo zote hapa. Yaani kama umenishindwa kwenye hii vita ya kutupiana maneno, ukaamua utumie mbadala ya kwenda kwa waganga sasa, si ndio? Na utambue kitu, na kama uchawi basi mimi nimezaliwa nao. Babu yangu mzaa mama amezaliwa Sumbawanga, babu yangu mzaa baba amezaliwa Tanga. Uchawi sisi tunauunda, na hii vita ulioianzisha hakika nitaimaliza.
Uchawi? Mbona sikuelewi? Afu haya maneno wewe umeyatoa wapi?
Unasema nini wewe? Judy amekusikia kila kitu wakati unapiga simu yako na kuelekeza sijui kuna mganga sijui Chimbaunye sijui chimba wapi huko. Sasa kwa taarifa yako, kama kuna mganga Chimbaunye, watu wameona Chimbahuke. Sasa taarifa yako, mimi kama mchezaji Mido Kisheti natumia miguu yote, napiga kulia, napiga na kushoto, lazima nipige goli.
Afu nisikize nikwambie. Mimi mwenyewe mambo ya uchawi naweza vile vile. Afu hata unitishi wala nini. Kwa unaweza ukaenda usinipigie kelele mimi kwangu hapa.
Unasemaje wewe? Uchawi unaujua eh? Sasa Waswahili wanasema hivi, njia ulioitumia kupita hakikisha usiweke miba, maana kesho yake utaweza kurudia tena njia hiyo. Sasa na Waswahili wanasema ujinga ni kwenda, kurudi ushakuwa mjanja. Nitakuonyesha mama mzazi alonizaa, nitakuonyesha
Toka bwana.
Kunguru wewe, umeshindwa huku unaenda kwa mganga? Hebu muone. Ndio maana hata mmeoka kwa kukimbia wewe, kwa sababu hizo tabia hizo. Unakaa kudanga tu. Nyo.
Yaani huna cha kuongea cha maana, unakuja kupiga kelele nyumbani kwangu, uchawi uchawi uchawi. Muone kwanza. Alafu huyu Judy, haya maneno kayatoa wapi?
Kumekucha. Leo rangi nyingine. Hivi nyinyi mnamnganganyaga huyu Jay anawapa nini? Hapana. Hii nyumba sasa niibadilishe. Iandikwe tu hapa guest house. Maana kila siku ananibadilishia watu. Leo wanjano, kesho mwekundu. Leo tena wewe.
Kukupata imekuwa kama zari tu,